Let's humble for a word of prayer. Our kind everlasting Master, I thank you for this time that you have given unto us, O Lord. As we are going to start our children's sermon, be with us and guide us so that we can understand what the teacher is teaching. Guide us and protect us. This is my humble prayer, trusting and believing in Jesus' name.
Amen. Amen. Thank you so much, our young our sermon. Our children's sermon today is it's coming from the book of Isaiah. The book of Isaiah, chapter 6, verse 1 to 4. The book of Isaiah, chapter 6, verse 1 to 4. Tunaona ya kwamba, I hope watoto wananisikiza. Hello? Can you hear me? I thank God for you. In the book of Isaiah, chapter 6, verse 1 to 4, there's a time that God spoke to the prophet Isaiah. Mungu alizungumza na nabii wake Isaiah na akamwambia mambo, akamwonyesha mambo ambayo ni mambo ya ajabu. Hata mimi wakati nilipoangalia hii story nilishangaa ya kwamba kuna mambo ambayo labda sijafundisha vizuri. And the story says that in the year that King Uzziah died, I saw the Lord, that is verse 1, I saw the Lord sitting on a throne, high and lifted up, and the train of his robe filled the temple. Ya kwamba mwaka ule ambao King Uzziah alikufa, Isaya alionyeshwa kwa maono, akaona Mungu ameketi katika kiti cha enzi pale juu. Na juu ya kiti cha enzi akaona malaika ambao ni maserafi, seraphim. The seraphim were over the throne of God, and the seraphim had 6 wings. With 2 wings, they flew. With 2 wings, they covered their feet. And with 2 wings, they covered their faces. Sijui kama nyinyi mlikuwa mnajua ya kwamba seraphim have 6 wings. I did not know until I read that scripture. Sasa Isaya alipoona mambo haya akashangaa ya kwamba seraphim wanafunika miguu yao, seraphim wanafunika uso wao, and then they fly. And when you read in verse 3, ni kwamba they were speaking one to another and they were saying, "Holy, holy, holy is the Lord God." Na wakisema ya kwamba the whole earth is full of the glory of God. Na tunaambiwa ya kwamba in verse 4 ukiangalia inasema ya kwamba because of the voice of the one who was speaking, ya kwamba seraphim wanapokuja pamoja hawaambiani story tofauti tofauti zile ambazo sisi tunaambiana. They speak about the holy God. Na wanasema holy, holy, holy is the Lord God. Na verse 4 inasema because of the voice of the one who was speaking, the door posts of the house were shaking. Nilipoangalia nikaimagine ya kwamba if the seraphim were in Kibera SDA Church wakizungumza, wakimtukuza Mungu, the very foundations of this building will be shaking because of the greatness of the God that we worship. Praise God. Hello watoto, tuko pamoja? Tuko pamoja? Nitakuwa na maswali machache kwa watoto. Isaya alipoona mambo haya, when you read verse 4, verse 5, 6 and 7, alishangaa, aliogopa kwa sababu aliona utukufu wa Mungu na akasema, oh, I am undone because I am a man of unclean lips Living among a people with unclean lips, and my eyes have seen the Lord. Alishangaa, nitaishi kweli? And then one of the seraphim flew and took a coal from the altar and touched his mouth and said, "Now your sin has been taken away from you." Hiyo story inatufundisha nini? Ningependa ya kwamba kama labda tungekuwa karibu na watoto hawa, wacha nisonge karibu ili waweze kunijibu maswali moja ama mbili. Hiyo story inatufundisha nini? Hello? Tumesikia story. Inatufundisha nini? Yes. About God. Amen? Yes. Huyu adventure amesema inatufundisha juu ya Mungu. Jambo lingine? Yes. Inatufundisha nini tena?
The glory of God.
About the glory of God. Amen? Yes. Sasa kwa sababu ya muda wacha niongeze kidogo ya kwamba hiyo story inatufundisha about how to approach a holy God. Tunapokuja kanisani, tunakuja kukutana na Mungu. Na tunapokutana na Mungu, we need to behave the way the seraphim wanafanya nini? Wana behave. Imagine wao hawajawahi tenda dhambi. Wanafunika miguu yao, wanafunika uso wao. Na sisi kama binadamu ambao tumetenda dhambi, tunaishi ndani ya dhambi, tunaongea dhambi, tunakuja kama hatujajifunika vizuri. Halo? Tunaelewana? Ya kwamba when we approach a holy God, we need to cover ourselves appropriately. Nguo zetu zinafaa kutufunika vizuri because we are coming before a holy God. Yaani Mungu ambaye ni mtukufu sana, ya kwamba malaika wanafanya nini? Wanasema holy, holy, holy is the Lord God. Tuko pamoja? Si tunatafuta Mungu katika hizi 10 days of prayer. We are looking for blessing from God. Na kwa sababu tunatafuta blessing ama tunatafuta kubarikiwa na Mungu, basi tunafaa kuja kwa Mungu vile yeye anafanya nini? Anapendezwa. Tusikuje vile dunia inakuja. Unajua dunia pale nje wanafanya mambo ya ajabu, wanavaa nguo fupi fupi, wanafanya mambo ya ajabu katika nywele zao, hata wakifika huko wanaongea. But now when we come before a holy God, hatufai kuongea ndani ya kanisa. Not because the teacher has said, but because we are before a holy God. Tuko pamoja? Yes, kuna mtoto anataka kuongeza something.
Respect God.
Yes, we need to respect God because we are seeking God and God's blessings in these 10 days of prayer and all the days of our lives. We need to honor God in the way we dress, in the way we come to Him, in the way we approach Him, in the way we pray to Him, and God will bless us. Amen.